Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. نحن على ما قال ربنا ومالكنا وسيدنا من الشاهدين وله من الذاكرين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإسناد المفسرين في قوله تبارك وتعالى: أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا، ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله، كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض، كذلك يضرب الله الأمثال. الحمد لله. Tukiendelea na darsa letu la tafsir, na leo kama ada yetu, baada ya darsa ama kwa kufupisha kidogo, tutakuwa na dua kama ada yetu. Kwa hiyo inshallah tafsiri itakuwa fupi na tutapata kalima pia kwa Ustadh Adnan ili tupate kuendelea na dua yetu ya kila siku ya Juma. Na baada ya Juma, baada ya dua, kama kutakuwa na dakika chache tutaweza kujibu kama kuna maswali tutaweza kujibu inshallah. Leo katika tafsir tukiwa katika Suratul Ra'd aya ya 17 na 18, atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anzala minas samai maa, ameteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka mbinguni maji. Fasalat awdiyatun, ikatiririka au yakatiririka yale maji kwenye majangwa. Biqadariha, kila jangwa likawa limechukua kiasi chake cha maji. Fahtamala as-sailu zabada ar-rabia, ikabeba ile seli na ile mfuriko wa maji ikawa lenye kubeba takataka na uchafu ambazo ziko juu ya maji. Wa mimma yuqiduna alayhi, na katika vitu wanavyoviwasha watu finari, kwenye moto, ibtighaa hilyatin, kwa ajili ya kutaka mapambo, au mata'in, au kutengeza chombo, zabadun mithlu, pia ina uchafu. Kadhalika yadribu Allahu al-amthal, au kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal-batil. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anavyopiga mfano wa haki na batil. Aya hii ya leo ina tafsiri. Kwanza ni mifano miwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga, na ina tafsiri mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mifano mingi sana katika Qur'an. Na hii mifano ambayo anapiga Mwenyezi Mungu katika Qur'an, Mwenyezi Mungu amesema wama yaqiluha illa alalimun, hatii akili hizo mifano na hawezi kufahamu hiyo mifano illa alalimun, isipokuwa wenye elimu na wenye kujua. Ndio baadhi ya salaf anasema mimi nikisoma mfano katika Qur'ani na kama sijapata kuifahamu basi najililia nafsi yangu, kwa sababu ni dalili ya kwamba akili yangu ni ndogo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema hiyo mifano ya katika Qur'ani hawezi akaifahamu isipokuwa wenye akili ama wenye elimu. Atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mifano miwili. Mfano wa kwanza anasema anzala minas samai maa, Mwenyezi Mungu ameteremsha mvua kutoka mbinguni, maji yakateremka. Na Mwenyezi Mungu anapiga mifano mingi sana ya maji. Mara nyingi sana Mwenyezi Mungu ametumia mfano wa maji na akatuambia kama vile maji inavyohuisha ardhi na ilikuwa imekauka na miti imeondoka katika ardhi, kisha baada ya kuteremka mvua tena miti ikaanza kumea, kadhalika alkhuruj. Mwenyezi Mungu asema hivyo ndio mutakavyofufuliwa na hivyo ndio mutakavyotolewa katika ardhi. Kwa hiyo mifano ya kuhuishwa iko katika yetu, iko baina yetu, iko mbele yetu. Mwenyezi Mungu anasema kama vile ardhi ikikauka, ile manyasi ambayo ilikuwa imemea ikakosekana kabisa, kisha akateremsha mvua na ile manyasi ikaweza kutoka bila kutiwa mbegu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivyo ndio mtakavyotolewa katika ardhi. Kadhalika al-khuruj. Hapa anatuambia anzala minas samai ma'an, Mwenyezi Mungu ameteremsha mvua kutoka mbinguni. Fasalat awdiyatun, hii ni mfano wa kwanza na ni tafsiri ya kwanza. Fasalat awdiyatun, ikachukua ile jangwa, kila jangwa likachukua maji kiasi chake. Fahtamala sailu, kisha ile seli ya maji, ile mfuriko wa maji ikabeba takataka ya maji, ikabeba kama ni mapofu ama ni takataka, makaratasi karatasi na mifuko ambayo imebakishwa kwenye ardhi ikabeba. Hii ni mfano wa kwanza. Kisha anatuambia mfano wa pili, wa mimma yuqiduna alayhi fi nar, na katika vitu mnavyovichoma kwenye moto. Kuna vitu vinachomwa kwenye moto ili ipate kutoka ile asili yake, kama dhahabu ama fedha. Ni vitu ambavyo vinachomwa na moto ili ile takataka itoke, ibaki asili yake dhahabu ama fedha. Wa mimma yuqiduna alayhi fi nar, na katika vitu mnavyovichoma na moto, ibtighaa hilyatin, kwa ajili ya kutaka mapambo kama vile dhahabu, au mata'in, au mukataka kutengeza chombo, zabadun mithlu, pia ina takataka kama vile maji ilivyobeba takataka ya mvua. Kwa hiyo chuma na dhahabu ikichomwa inatoka takataka, na pia mvua inapoteremka maji yakipita kwenye ardhi inabeba takataka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mfano wa maji na ile takataka, na mfano wa dhahabu na ile taka ambayo inatolewa na moto. Akasema kadhalika yadribu Allahu alhaqa walbatil, hivyo ndio Mwenyezi Mungu anavyopiga mfano wa haki na batil. Haki na batil ni kama vile maji na ile takataka ambayo imebebwa na maji. Maji ni haki na ile takataka iliyoogelea juu ya maji ndio kama batil. Na chuma au dhahabu na ile inayotoka inapochomwa. Kwa hiyo haki ni kama ile dhahabu safi, Na batil ni kama ile taka ambayo imeondolewa na moto. Kadhalika yadribu Allahu alhaqa wal batil, hivyo ndio Mwenyezi Mungu anavyopiga mfano wa haki na batil. Fa amma zabadu, kisha akasema Mwenyezi Mungu amma zabad, ama ile takataka, sawa ile ya chuma ama ile ya maji iliyobebwa na maji, fayadhhabu jufaa, inaenda bure. Ile takataka inaenda bure, na batil vile vile inaenda bure, haiendi wala hainufaishi. Wa amma ma yanfa'u nnas, ama kile kinachonufaisha watu, nayo ni maji na ile dhahabu au ile chombo, fayamkuthu fil ardi, inakaa kwenye ardhi, inabakia kwenye ardhi. Kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Kisha akarudia tena kutuambia hivyo ndio Mwenyezi Mungu anavyopiga mfano. Hii ni tafsiri ya kwanza. Ulama wametueleza ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano wa haki na batil kama vile maji au dhahabu pamoja na zile takataka zinazoogelea juu ya maji, ama takataka ambazo zinatoka kwenye dhahabu pale inapochomwa. Haki inabaki kwenye ardhi ikanufaisha watu na itaendelea kunufaisha. Ama batil hata kama ikawa juu, kama vile takataka ya maji iko juu ya maji na inatembea na inaogelea, basi batil hata kama iko juu, iko siku itakuja kuondoka na haifaidishi wala haitumiki. Zile ni takataka, maji yakikauka itarudi nyuma. Mfano wa pili, ulama wanasema mfano huu ni mfano wa elimu na watu kutokuwa na elimu, mtu kuwa na elimu na kutokuwa na elimu. Anasema anzala minas samai, ameteremsha maji, sio maji, ameteremsha ilmu kutoka mbinguni. Anzala minas samai maan, ameteremsha iman, ameteremsha maarifatu billah, ameteremsha Qur'an kutoka mbinguni. Fasalat awdiyatun, ile elimu ikatambaa kwenye nyoyo za watu. Badala ya jangwa, zile jangwa ni nyoyo za watu. Unaposomewa Qur'ani ama unapofundishwa elimu, kila moja ni kama jangwa, kila moja ni kama sehemu ya kubeba. Ndio Abu Huraira radhiallahu anhu asema, sisi tulipofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alikuwa na chombo, moyo wake ulikuwa ni kama chombo. Mwingine chombo chake ni kidogo, akaweza kubeba kidogo. Mwingine chombo chake ilikuwa ni kubwa, akaweza kubeba kubwa. Mwingine alikuwa na ardhi kubwa, moyo ambao ulikuwa ni pana sana, akaweza kuhifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine nyoyo zao ilikuwa ni kama ardhi ambao haichukui maji wala haimei mimea, hawakuweza kubeba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapoteremsha elimu, kuna nyoyo zinabeba ile elimu. Hata hapa kwenye darasa kila mmoja atabeba kulingana na chombo chake, kila mmoja atabeba kulingana na fahamu yake. Fasalat awdiyatun biqadariha, kila mmoja akabeba kulingana na kadari yake. Fahtamala sailu zabada rabia, kisha kila mmoja akawa ni mwenye kuenda kupima ile elimu, mwenye kubakisha na mwingine akaipuza. Kila mmoja itakuwa ni kulingana na kadari yake. Wa mimma yuqiduna alayhi fi nar, vile vile ni mfano wa pili, pia ni mfano wa mtu aliyobeba elimu na mfano wa mtu ambaye hakubeba elimu. Na elimu inayokusudiwa sio elimu ya maarifa, wala sio elimu ya kutafsiri, wala sio elimu ya uhodari wa lugha, la, ni elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni elimu ya kujua haki na batil. Ikiwa wewe umeweza kujua haki na batil, basi wewe pia waingia katika aya hii.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametupigia mfano, asema mithlu ma ba'athani Allahu bihi, mfano wa elimu ambayo amenituma nayo Mwenyezi Mungu, mfano wake mfano wa ardhi sampuli tatu. Ardhi sampuli tatu. Kuna ardhi inaponyeshewa na mvua haibebi maji, lakini inamea manyasi, watu wakanufaika, wanyama wakanufaika. Ile ardhi imenufaisha watu kwa kumea manyasi. Hiyo ni moja. Ardhi ya pili, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikumea manyasi, lakini ikawa ni ardhi ngumu, imeweza kuzuia maji, watu wakanufaika na maji yake. Hiyo ni mfano wa pili. Ardhi ya tatu ni ardhi ambayo ni ngumu, haikumea manyasi wala haikuzuia maji. Nishasema hadha mithalu man faqaha fi din, mfano wa mwenye kufahamu dini. Ikiwa wewe hukufundisha watu, umefahamu wewe mwenyewe ukatumia, basi wewe ni kama ardhi ambayo imemea manyasi, ni wewe mwenyewe wanufaika, na wewe mwenyewe waweza kumwabudu Mwenyezi Mungu, waweza ukafanya ibada yako wala ibada yako isiharibike. Wa pili ni mfano wa mtu ambaye amejua elimu na akafundisha watu, ni kama ardhi iliyobeba maji, pia inapata maji na watu pia wanakuja kunywa maji wakanufaika. Na yule jahil mjinga ambaye hataki kusoma wala hataki kuuliza wala hajui ibada yake iko sawa au haiko sawa, ni kama ile ardhi ambayo haibebi maji wala haimei manyasi. Yeye yuko tu anaishi kama hayawani, anaishi hajui atakutana vipi na Mola wake, hajui anamridhisha Mola wake, hajui Mwenyezi Mungu ana hasira na yeye. Yeye kala an'am, anaishi kama wanyama. Kwa hiyo mfano wa elimu pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia, kisha akatuambia kadhalika yadribu Allahu alhaqa, hivyo ndio Mwenyezi Mungu anavyopiga mfano wa haki na batil. Fa amma zabadu fayadhhabu jufaa, ile batil itaondoka tu na itapita, hata kama mawimbi yake itakuja juu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa peke yake, mji wa Maka mzima umemgeuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio adui wa kwanza kutafutwa, mpaka maswahaba walikimbia wakatoka wakaenda Madina, na walipokuja Madina wakawa wana hofu, ile batil ilikuwa juu, lakini innal batila kana zahuqa, batil haidumu, itakuja kuondoka. Kama vile taka za kwenye maji, maji inapopita makaratasi na manailoni zikapita juu ya maji zikaonekana ndio zina nguvu, basi maji yakikauka nazo pia zinapeperushwa na upepo. Kwa hiyo batil inaondoka na haki inabaki na itaendelea kunufaisha watu. Kadhalika yadribu Allahu al-amthala lilladhina istajabu lirabbihimul husna, hakika wanayo wale waliomuitikia Mola wao watapata mema. Lahumul husna, watapata mazuri. Walladhina lam yastajibu lahu, na wale ambao hawakumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi, wale ambao hawakumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, lau watamiliki viliomo ndani ya dunia vote ambavyo sisi tunaviona katika dunia, wao ndio wanavimiliki. Wa mithlahu ma'u, tena mara mbili yake, laftadau bihi, watatamani kujikomboa nayo. Watamwambia Mwenyezi Mungu, chukua hizi zote za ulimwengu mzima ili uniokoe tu, lakini hawatomiliki. Watatamani wao wamiliki viliomo kwenye dunia mzima, tena iongezwe iwe mara mbili yake, Ili wapate kujikomboa nayo kwa Mwenyezi Mungu, wampe Mwenyezi Mungu ili asalimike yeye. Ulaika lahum suul hisab, hao watakuwa na hisabu mbaya sana, watakuwa na majibu, watakuwa na suala, watakuwa na hisabu ambayo ni kali sana. Wa ma'wahum jahannam, na mashukio yao itakuwa ni jahannam. Wa bi'sal mihad, na maandalizi maovu ni hiyo ya jahannam. Maandalizi maovu ni ya jahannam, kwa sababu ni maandalizi ambayo haina mwisho, ni sehemu ambayo wewe hakuna siku utagura, hakuna siku utaondoka, hawafi wala hawahuiki. Yani huhuiki wewe ukaishi maisha mazuri, wala hufi ukamalizika. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo lau mwanadamu atawekwa mahala hata kama si pazuri, lakini ataambiwa wewe utaishi milele, hakuna kufa, basi itakuwa ni raha kwa mwanadamu. Lakini lau utawekwa mahali kisha iwe ni kinyume chake, mahala penyewe ni paovu, ni pa adhabu, kisha uje uambiwe la hayatun wala maut, hakuna uhai mzuri wala mauti, wewe hakuna kufa, ili umalizike, hii kitu imalizike. Na mwanadamu anapokuwa katika shida anakuja kusema afadhali sinife tu niondoke, haya mateso yamalizike. Lakini hapo hakuna kumalizika, wala hakuna kuondoka, wala hakuna kufa, wala hakuna kumalizika. Bisal mihad, ndio Mwenyezi Mungu akapaita ni maandalizi maovu sana. Inshallah tutakoma hapa tafsiri ili tupate kalima kwa Ustadh Adnan, kisha tusome ada yetu ya dua, na dua siku ya Jumaa pia inatarajiwa kukubaliwa baina al-maghrib wal asr. Ni wakati mzuri sana ya siku ya Jumaa, na tuko katika mwezi wa Ramadhan, na hii saa inaitwa Saatul Fatimia, saa ya Nana Fatima. Sayyidatuna Fatima alikuwa ameweka time kila siku ya Jumaa baina al-maghrib wal asr, anatenga hiyo saa kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Ulama wakasema siri ya baba anayejua ni mtoto. Siku zote siri ya baba anayejua ni mtoto. Kwa hiyo madamu Sayyidatuna Fatima ametenga hiyo saa, bila shaka ameona siri ya babake, ndio akaweka dua. Kwa hiyo na sisi pia tutaomba inshallah, baada ya kalima tutaendelea na dua.